Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Leo ni Ramadhani ya 21. Katika Ramadhani ya 21 tunaendelea na ule mtiririko wa kumalizia sifa ambazo mfungaji anatakiwa awe nazo, na miongoni mwa sifa hizo ni kuwatafuta wale watu wenye shida, wahitaji, kuwasaidia. Kama ambavyo vile vile miongoni mwa sifa za mfungaji anazotakiwa awe nazo ni kuacha maneno machafu, maneno yasiyofaa, maneno ya porojo, ajiepushe nayo. Muumini kwanza si sifa yake kusema maneno tu ambayo hayana maslahi yoyote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza mambo haya kwa kusema, yoyote mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, faliyakul khairan au liyasmut, afanye mambo mawili. Akisema aseme maneno yenye kheri, kama hana la kusema katika yenye kheri, huyo anatakiwa akae kimya. Kwa hivyo utaona ni jambo la busara na jema kwa mfungaji kuhakikisha anajilinda na maneno yasiyofaa, lugha za matusi, lugha za kejeli, lugha za hovyo, kwa sababu hiyo inatia doa na dosari katika funga yake. Kama ambavyo vile vile miongoni mwa sifa za muumini anazotakiwa awe nazo si hiyo tu, lakini kuhakikisha ulimi wake saa zote unakuwa majimaji kumtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna ibada za mwili na kuna ibada za kauli. Ndani ya mwezi wa Ramadhani, ibada ya mwili na viungo vyote ni hii ibada ya funga, kwa hizi siku ambazo tunafunga. Lakini ulimi nao unatakiwa nao uendelee kuwa kwenye ibada kwa kumtaja Mungu kila mara. Haya yote yanajenga zile sifa za muumini, ndo ukamilifu wa funga yake kisawasawa. Kama ambavyo vile vile sifa ya mfungaji anayotakiwa awe nayo ni kujenga tabia ya kukirimu wageni pale kwake. Awe na ukarimu wa kuwakirimu wageni, awe na utayari wa kupokea wageni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi na amkirimu mgeni wake. Isije kuwa wageni wakifika kwako sura umeikunja, hutaki watu, unajisikia vibaya. Hili litatia dosari katika funga yako. Haya ni muhimu sana kuyabeba tokea tulipoanza kueleza sifa za mfungaji mpaka leo tunamalizia. Zote zikusanye kwa pamoja, jipambe nazo, jivike nazo, ili funga yako iweze kukufikisha kuliko kusudiwa na siku ingine, bali kukupeleka kwenye daraja ya juu, daraja ya uchamungu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.